Sifa moja kubwa ya umma huu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini kama haitoshi ni kupendana, kusaidiana na kushikamana. Wakati tumeingia kwenye kumi hili la tatu, kumi linalojenga matumaini kwa watendao mema kutoadhibiwa na adhabu ya moto, ni vyema tujipinde kisawasawa kwa kuzidisha ibada. Baadhi yetu tumekuwa kama waindaji resi za kukimbia, na ukaribiapo mfundo ndiyo pumzi huwaishia au kuregeza kasi ya kumalizia. Ndio hawa ambao tayari hupunguka kwenye sala za tarawih tokea zimeanza safu 20 na kubaki 6. Na ndio hao wanaoiandaa sikukuu zaidi kuliko kumi la mwisho, hasa lenye ule usiku wenye cheo, usiku ambao amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala husafirishwa na kuletwa kwetu katika dunia hii pamoja na malaika na kuweza kutuondoshea maudhi pamoja na fitna za dunia. Ni wangapi tunaozingatia uzito wa kumi hili, ambao pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza watu wa nyumbani kwake na masahaba kujitahidi maradufu kujijongeza kwa Allah. Inasikitisha iwapo yupo aikimbiai nafasi kama hii kwamba Allah ni muhitaji sana kwake wakati sisi ndio wahitaji. Allah anapenda aombwe, na ajivuniaye kwamba hujitosha basi naangalie kuumbwa kwake kwanza kama alijijua. Ni kumi muhimu, usilidharau na wala usichoke karibu na mfundo. Kaza mkanda zaidi, kwani ushindi hutafutwa, na shindana na wanaowania ili ufanye vyema zaidi. Hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa Ramadhan tumesikia juu ya watu walioshikwa wakila mchana, kulewa au kufanya vitendo vichafu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza tuna haki ya kupongeza na kuwaombea dua mamlaka na kwa ngazi tofauti hapa Zanzibar kutoa tamko la kuwachukulia hatua wale waliokiuka maagizo. Tunasema hivi wasioelewa wafahamu kuwa serikali au mamlaka kama tulivyoita haikuvunja haki za binadamu wala si mtetezi wa imani za watu wa upande fulani, na wala haikukiuka sheria na katiba ya nchi, bali kwa katiba hiyo hiyo inahakikisha uhuru wa kuheshimiana wa kila mmoja, lakini inahakikisha usalama wa raia zake na amani. Kwa hapa Zanzibar taratibu za kuheshimu mwezi wa Ramadhani si ngeni kabisa, na watu wa imani zote walikulia nazo heshima hizo, na ndiyo amani kadumu. Ni wajibu wa utawala ukikuta jambo lenye kuipa faraja jamii, basi kuirithi si kukiuka sheria kama inavyofikiriwa na baadhi ya watu au wale wenye utashi wa kibiashara. Serikali kuheshimu haki za raia wake ni wajibu. Haiwi mambo yatayowaudhi watu na kusababisha watu wajichukulia hatua mkononi yafumbiwe macho. Lazima iweke mipaka ya kuheshimiana, na hili si gumu kutekelezeka ndani ya visiwa vyetu. Mkazo huu au hatua yoyote inayochukuliwa kwa kudharau na kutoheshimu mwezi huu humgusa hata Muislamu anayekiuka, kwani yeye ni mkosa zaidi kwa mujibu wa dini yake. Liwezalo kuepukwa likaleta amani ni bora zaidi kuliko kujipendekeza likaleta uvunjifu wa amani, na hapa ndipo mamlaka inaposimamia. Tuchukue mfano wa kuacha vilabu vya pombe wazi au biashara za kujiuza pamoja na kuvaa kusiko heshima, na huku watu wa imani moja itawaathiri kisaikolojia kwa maana inavunja heshima ya dini yao. Je, watetezi wa uhuru wanaoeleza walitaka hayo maovu ndiyo yaheshimiwe? Tunawanasi sana watu wazidishe kuchangia yaliyo mema kuliko upalilizi wa maovu. Dunia sasa hivi inaingia katika ufahamu mpya, uhuru wa kuabudu. Tayari hata katika nchi zilizopiga marufuku leo hii wamejua umuhimu wake, kwani mbegu njema za tabia huzalishwa kwenye imani na hata hizo haki za binadamu. Mwezi wa Ramadhani kwa hapa kwetu ni mwezi wa imani na amani zaidi kuliko wakati wowote, na mamlaka kupitia mafunzo ya majira kama haya kujitafakari zaidi na kuchota mazuri ya kutumia kwa maadili ndani ya kazi zake. Wasiojua haya si siri, ni kipindi cha kumweka vyema muumini na hata mtendaji zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Tuzidishe ibada, kwani ibada iliyotimia ni ile yenye kuyaona maovu ikayakemea na mazuri ikayashadidia.